Mtazamaji wa Kurasa Darasa, niko na Mzee Hamad Mwangi. Karibu sana katika Kurasa Darasa.
Asante mwanangu.
Sasa labda tu tuanze, ni sababu gani ilikufanya uwe na mapenzi na vitabu na ukawa mkutubi? Maana naona kote ulikopita ni kunahusiana na maandiko. Nini mapenzi yako na uandishi?
Kwanza nakushukuru mwanangu kwa kunitembelea leo katika ofisi yangu. Mimi kutoka kuzaliwa na imani kwamba nilikuwa na hamu sana na historia. Historia hata kutoka shule ya msingi mpaka sekondari. Mimi nimesoma Usagara Secondary School. Kwa hiyo nimemaliza pale mwaka 1986. Kutoka hapo nikapata direct employment kuja Wizara ya Utamaduni, wakati huo ilikuwa kitengo cha nyaraka za taifa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo toka msingi wangu wa msingi historia nilikuwa naipenda sana. Kwa hiyo hata nilipokuja katika idara ya nyaraka za taifa mara nyingi ni historia. Kwa hiyo nikawa na damu nayo katika mwili, nikawa naipenda sana, nikahamia kuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa bahati nzuri, kwa sababu walijua nimetokea nyaraka za taifa, kwa hiyo wakaniweka katika kitengo vile vile ambacho kinatunza nyaraka mbalimbali za chuo pamoja na taifa kwa ujumla, ambayo ni idara ya East African. Kwa kweli ni kitu ambacho najivunia kwamba nimeweza kumaintain katika hiyo hali na mpaka sasa hizo nyaraka zipo.
Sawa sawa.
Asante.
Wengi wanaweza kuwa wanapenda historia, lakini wengine wanapenda kusimuliwa zaidi. Ila wewe umejikita katika vitabu, katika maandishi. Kwa nini vitabu?
Mimi natumaini kitabu nasema ni bahari, na mtu ukitaka upate uelewa lazima mtu wewe mwenyewe kwanza usome, kwa sababu kitabu ni knowledge, na ili uwe na mawazo mazuri na kutanua mawazo lazima usome. Sasa wengine wanaopenda kusimuliwa, naweza ukasimuliwa na kitu ambacho sio sahihi, lakini unapokwenda kusoma ukajua, kwa kweli hata unakuwa na uhuru wa kuzungumza kitu ambacho kina uhakika, kwa sababu umepata vitabu vya rejea na ukavisoma. Ndio maana mimi nilipenda kusoma kuliko kusimuliwa.
Sawa. Na hapa tuko katika kitengo cha vitabu ambavyo vimetunzwa na pamoja na magazeti pia ambayo yamehifadhiwa, ni ya muda mrefu sana. Na mtazamaji, tutaangalia magazeti baadhi ambayo yaliandikwa kabla ya uhuru, baada ya uhuru na wakati wa uhuru wenyewe. Tutaona matukio mbalimbali na Mzee Mwangi hapa atatueleza historia kwa ufupi. Sasa tu labda, kwa nini, ni nini umuhimu wa utunzaji wa nyaraka mbalimbali na magazeti kama haya, na mlitumia mbinu gani katika uhifadhi? Maana naona bado mpya kabisa.
Kitu ambacho sisi tunaona umuhimu, taifa lolote bila maandishi sio taifa, kwa sababu historia mara nyingi huwa inajirudia, na kama inajirudia lazima kuwe na kumbukumbu. Kuna matukio mbalimbali yanaweza yakatokea, kumbe yametokea miaka ya nyuma, lakini kwa kutokujua, bila kutunza hizo kumbukumbu, unaweza mkarudia makosa. Ndio msingi wa kutunza hizi kumbukumbu. Kwa hiyo mtu akisoma anajua kabisa mwaka 1961 kulikuwa na matukio kadhaa ya namna hii, nini kilifanyika. Yote hayo ili kukwepa kurudia yale makosa. Mbinu sana sana kukusanya zile nyaraka muhimu. Ukisha zikusanya zile unazibind kama mtakavyoona, lakini bado kuna mbinu nyingine, maana tunaenda na teknolojia, kwa sababu kubind tu haitoshi. Magazeti kabla ya uhuru yako hapa, lakini je, tutayatunza mpaka lini? Changamoto hiyo ipo. Kwa hiyo teknolojia imekuja. Kwa hiyo tunataka sasa haya magazeti, na tunaendelea kutafuta wafadhili ili tupate pesa ya haya magazeti yote tuyaweke kwenye soft copy au digitization, kusudi magazeti kama magazeti yakae kwenye chumba maalum. Kama unavyoona mtangazaji, hiki chumba sio cha kutunza magazeti kama haya ya miaka hiyo, kwa sababu hali ya hewa ni ya joto.
Kwa hiyo yakiendelea kukaa kwa namna hii, mwisho wa siku tunaweza kupoteza nyaraka ambazo ni muhimu. Yeah.
Sawa, ni kweli. Na ni kwa namna gani basi mnahakikisha kwamba watu wanapata maarifa kutokana na magazeti haya? Huwa mnaazimisha kama vitabu vingine ama hivi ni mtu anasoma hapa hapa?
Sisi nashukuru, bahati nzuri, idara ambayo naifanyia kazi kwa nyaraka kama hizi hatuazimishi. Kwa hiyo mtu anasomea hapa. Na sasa hivi kwa magazeti ya zamani kama haya, hata kutoa photocopy haturuhusu. Tunaruhusu mtu aje na kamera apige picha, kwa sababu tunajua fika
Tofauti.
Ndio.
Hapa naona kuna mkusanyiko wa magazeti, lakini pia kuna magazeti tofauti.
Ni kweli.
Labda tuanze na kipi?
Natumaini tuanze na hiki.
Tuanze na kipindi cha kabla ya uhuru.
Yeah. Haya ni magazeti ya tawala za wenyeji. Ukiangalia hapa mwanzo, ili gazeti
Kuna magazeti kama yapi na yapi ndani ya magazeti haya?
ya ndani ya magazeti haya kulikuwa na gazeti linaitwa Igoboru.
Mgogoro.
Mwaka 59 kuna gazeti lilikuwa linaitwa Zigula.
Kwa ufupi, yapo baadhi ambayo na katika haya hayapo ambayo bado yapo mpaka sasa.
Baadhi ya magazeti hakuna.
Hapana.
Yote yalikuwa katika kusupport harakati za Mwalimu kuelekea uhuru.
Bawe. Kama hapa kuna Igobawe. Kwa mtazamaji tunaona kuna magazeti ambayo yalikuwa ni ya kikabila zaidi.
Ya kikabila, yeah.
Kwa mengine ni ya wilaya fulani ama mkoa fulani. Kwa sababu pia kubwa lilikuwa ni kwa ajili ya kufikisha taarifa mbalimbali kwa wahusika, kwa wale ambao wanahusika zaidi katika.
Tare. Yeah.
Kwa hiyo walikuwa pia wanaweza kuandika kwa lugha ya kilugha zaidi, sio Kiswahili wala Kiingereza.
Yes. Yes, yes. Mimi kwa ujumla katika collection yote hii ilikuwa inaelezea zaidi kwenye harakati za kujitafutia uhuru. Mwalimu Nyerere pamoja na wasaidizi wake walikuwa kwenye harakati za kujitafutia uhuru, na alikuwa kwamba hicho kitu lazima taarifa zifike kwa watu, maana alijua bila watu, bila umoja hamuwezi mkafika mbali. Kwa hiyo zilitafutwa kila mbinu. Ndio maana kama nilivyosema, hayo magazeti kwa njia mbalimbali na lugha tofauti tofauti kulingana na makabila ziliwafikia ili waweze kuwa wamoja kwenye kudai uhuru.
Sawa, Mwalimu Nyerere na Uhuru wa Tanganyika mwaka 1959 mpaka mwaka 1962 ni mchanganyiko wa magazeti ambayo ni ya kati ya miaka hiyo na ndani ya magazeti haya yameandikwa kwa kilugha, kwa Kiswahili, lakini kuna mchanganyiko wa Kiingereza sababu bado ilikuwa kipindi cha ukoloni.
Pia
Sasa labda utuonyeshe, utuelezee kidogo kati ya maelezo ama magazeti. Hapa kuna gazeti la Igobawe imeandikwa Juni mwaka 1960, imesema mambo waliosema mwezi Mei, waliosema kina nani? Na hapa tunaona Bwana Nyerere anaeleza kazi ni kina nani na walikuwa wanaelezea kazi gani?
hapo ni kwamba Mwalimu Nyerere ndio alikuwa anazungumza katika huo mwezi.
Ndio.
Alizungumza kuwaambia wananchi mambo yatakayofanyika baada ya uhuru, tukishapata uhuru. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alipokuwa anaongea, sio kwamba alikuwa anaongea na watu wa nje wa wapi, alikuwa anaongea na wahusika wa kabila hilo, ili watu wawe na utayari katika mambo yatakayofuata baada ya uhuru. Ndio hayo ambayo kwa ujumla, kwa ufupi, yameongelewa. Yeah.
Lakini yote pia ni katika maandalizi ya kuelekea uhuru, sababu mwaka 1960 na mwaka uliofuata ni
Uhuru. Yeah. Yote hayo ni kuelekea uhuru. Yeah. Ulikuwa umebaki mwaka mmoja, 61, Disemba 9, 61.
ndio.
Ulikuwa umebaki mwaka mmoja. Yote hayo alikuwa anasema anawaandaa. Tunasema anawaandaa kisaikolojia.
Sawa sawa.
Mambo gani yatakayofuata baada ya uhuru. Yeah.
Na ni nini labda mawazo yako katika magazeti ya kipindi cha nyuma ambacho kabla ya kuondoa ukabila kulikuwa kuna magazeti ya kilugha? Ni sawa, ni kweli, lakini Unadhani labda kulikuwa kuna faida sana kwa kumweleza mtu kwa kilugha chake, ama hivi tunavyoandika kwa Kiswahili, nini tofauti na faida zake zilikuwa ni zipi?
Tujue wakati huo ilikuwa sio rahisi sana kuwaunganisha watu kirahisi. Kwa hiyo zilitafutwa kila mekanizmu ya kuwaunganisha watu, na ndio maana haya magazeti humo humo ukiangalia yanaongelea kilugha, lakini inafasiriwa kwa Kiswahili kinaongelewa. Kwa hiyo ilikuwa rahisi na faida, kwa sababu kwanza uwakusanye watu na uwakusanye, ukisha wakusanya waongee lugha zinazofanana kwanza. Baada ya hapo ndio inafuata lugha ya kuwaunganisha, na hilo Mwalimu alishalifanya.
Na ni kwa sababu gani haya magazeti hayapo mpaka leo?
Kwa kweli si rahisi sana baada ya kupata uhuru, na kama yangekuwepo bado kungekuwa na ule kwamba mtu wanaweza wakaleta tena nini ukabila, kwamba gazeti hili lielezee huku, hili lielezee huku. Mwalimu hiyo kazi alishaifanya. Kwa hiyo sasa hivi kuiunganisha nchi kuja na kitu kimoja, lazima na vyombo vya habari viwe na lugha moja. Na hiyo, kwa hiyo faida yake ni kwamba sasa imekuwa imeunganisha watu kwa sababu lugha ni moja. Lakini ingekuwepo mpaka dakika hii kwamba kila tawala za wenyeji kuwe na gazeti lake, natumaini mimi kwa maoni yangu ingelikuwa sio sahihi, kwa sababu ingekuja kujenga ile tabia ya kuleta tena ukabila. Na ndio maana hata ukiangalia mpaka dakika hii siasa za ukanda zinapigwa vipi, kwa sababu athari zake zipo. Inatakiwa watu waunganike wawe kitu kimoja, na ndio maana Mwalimu akajitahidi katika hili. Yeah.
Mtazamaji wa Kurasa Darasa, ni kuelekea miaka 61 ya uhuru wa nchi yetu, na hapa niko na mzee Hamad Mwange. Mzee wetu amekula chumvi nyingi, lakini pia ameweza kutusaidia kutunza nyaraka hizi ili basi mimi na wewe tuweze kupata maarifa. Hapa pia naona kuna magazeti. Katika magazeti yaliyohifadhiwa nyuma yetu kuna magazeti mengi tu ambayo yamehifadhiwa ya mwaka kabla ya uhuru, wakati wa uhuru na baada ya uhuru. Na hapa mbele yetu tuna sampuli tu, tuna magazeti mawili, Ngurumo pamoja na Sauti ya Morogoro.
Sauti ya Morogoro
Haya ndio tutayafanyia kazi siku ya leo, lakini ni mengi mengi mengi, na haya magazeti hayapo tena.
ya kabisa.
Sasa labda tupitie, tuanze na hili Sauti ya Morogoro, tuchambulie picha unazoziona hapa, ilikuwaje kuwaje na inahusu nini?
Haya magazeti ni wakati wa sherehe za uhuru, na hapa ndio maana wameandika sherehe kuu mbili, semicolon, kuna uhuru na jamhuri. Kwa hiyo haya matukio, hili ni gazeti ya Sauti ya Morogoro.
La mwaka 61.
Kwa hiyo hapa, ndugu mtangazaji, ni kwamba ili sauti, hizi picha, ndio maana baada ya kazi ngumu kulikuwa hata na densi. Mwalimu Nyerere mkimuona hapa anacheza na Bibi Titi Mohamed.
Sasa labda tuwaonyeshe watazamaji pia.
Yeah.
Picha yenyewe ni hii hapa, anaonekana mwenye furaha kabisa pamoja na Bibi Titi Muhammad, wote wakitabasamu.
Kabisa. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo hapa ilikuwa ni
Hiyo ni siku ya uhuru.
hapa wanasema picha yaonyesha Mheshimiwa Rais anacheza na Bibi Titi Muhammad, kiongozi wa upande wa wanawake katika tano.
Mtano.
Aha. Kwa hiyo ni baada ya kipindi cha uhuru walikuwa wanajipongeza baada ya kazi nzito.
Yeah. Wanajipongeza baada ya kazi nzima.
Sawa, hapa naona kuna wazee wamekaa, na hapa kulikuwa na nini hapa?
Yeah. Yeah. Hapa ambapo wazee wamekaa, uchifu bado ulikuwepo. Hawa ndio walikuwa nyuma ya Mwalimu katika kutafuta huo uhuru. Kwa hiyo hawa wazee ilikuwa ni lazima nao waalikwe kwenye hizo sherehe baada ya kufanya kazi nzito.
Sawa sawa.
Ndio maana hizo picha ni hao wazee. Yeah.
Na hapo kuna naona shamra shamra
Yeah, hizi ni shamra shamra, pande mwingine ni shamra shamra za huo uhuru. Ndio maana naona hiyo misururu na hizo gari zote hizo ni sherehe za uhuru ya tukio.
katika siku yenyewe ya tukio.
Ndio ilikuwa hiyo.
Na hao ndugu zetu ni kina nani? Naona kwa heri
Hawa huyo ndio alikuwa gavana wa mwisho anawaga Tanzania kwamba kwa heri sasa uhuru umekamilika, anaondoka baada ya kukabidhi mwenyewe, ndio akawa anaondoka.
baada ya kukabidhi kijiti kwamba uhuru ni wenu. Sawa.
Yeah.
Na hiyo siku nadhani wakati wa hilo tukio, baada ya kukabidhiana na nini, kabla hajaondoka, ile furaha, naamini ulikuwepo siku hiyo, ile furaha unaweza ukaielezeaje kwa Watanzania walio wengi?
Kwa kweli japokuwa nilikuwa na mimi ndio bado mchanga dogo dogo nilikuwepo, lakini furaha ilikuwa ya ajabu. Furaha ilikuwa ya ajabu kwa sababu kila mtu alijua sasa yuko huru katika nchi yake, yuko huru katika nchi yake. Kwa hiyo furaha ilikuwa ya ajabu, ilikuwa nzuri.
Na labda kulikuwa kuna maneno gani hawakusikitika wakati wanaaga wale wakoloni, hawakusikitika kwamba tunaondoka?
Kwa kweli, kwa sababu mazoea ya binadamu yapo, kuna watu walikuwa bado wana ukakasi kwamba je, tutaweza, kwa sababu ya yale mazoea tu, lakini mwisho wa siku mambo yakaenda sawa.
Mheshimiwa Rais anatabasamu wakati akipokea funguo wa mji wa Dar es Salaam kutoka mkoani mwa Meya. Alikuwa anapokea kijiti funguo wa mji wa Dar es Salaam.
Yeah.
Ilikuwa inamaanisha nini kwamba alikuwa anapokea funguo wa mji wa Dar es Salaam?
Kwamba alikuwa anakabidhiwa ofisi sasa ya meya, kwa sababu hao walikuwa wanaondoka. Wakati wanaondoka, kwa hiyo walikuwa wanamkabidhi hicho kijiti, huo ufunguo
Kwamba sasa unaweza kuongoza, lakini alikuwa yupo.
kuongoza.
Kwa hiyo sio funguo kwa maana nyingine, ila funguo kwamba sasa unaweza kushika uongozi.
Hapana, ofisi. Yeah.
Sawa sawa. Kitu gani kingine labda kimekuvutia ndani ya Sauti za Morogoro, na kwa nini Sauti za Morogoro?
Kwanza hili ina picha za matukio ya siku hiyo, kwa hiyo sio ya kuokota wala uongo, ndio maana ilinivutia.
Sawa, labda tuangalie na gazeti lingine hapa la Ngurumo.
Sawa sawa. Ndio. Sasa hii Ngurumo, kwanza jina la Ngurumo ilikuwa yani, Ngurumo ni uhuru, watu waliitamka hiyo. Ngurumo ni gazeti ambalo lilikuwa yani ndio wakati wa uhuru hasa.
Lilianzishwa kipindi hicho zaidi, kwa hiyo halikuwepo kabla ya uhuru.
Alikuwepo kabla ya, alikuwepo, ilianzishwa kipindi hicho baada ya kupata uhuru, ndio likapewa jina la Ngurumo. Yeah.
Ngurumo ilikuwa ina nini zaidi ya kuelezea?
Ngurumo kwa kweli kulikuwa na story, kulikuwa na mambo mengi, kulikuwa na mambo ya wananchi, kulikuwa na mambo ya serikali, lakini vile vile kulikuwa na maoni ya watu kwenye hiyo Ngurumo, nini tufanye na kiongozi wetu baada ya kupata huo uhuru. Kwa hiyo ilikuwa inaelezea jinsi tulikokuwa kabla ya uhuru na baada ya kupata uhuru. Ngurumo ilikuwa inaeleza. Yeah.
Mtazamaji, hapa tunaambiwa bendera ya taifa leo inapanda, ukoloni marehemu. Kichwa hiki nimekipenda, nifafanulie kidogo.
Yeah. Maana hicho kichwa waliandika makusudi kwa sababu ile bendera ya mkoloni ndio ilikuwa inashushwa. Kwa sababu ilikuwa inashushwa, na sisi ndio tunajitawala kamili, na ndio maana ikapandishwa bendera ya kwetu na hiyo ya mkoloni kawa inashusha. Ndio maana akasema haiwezi kurudi tena. Ndio maana ya marehemu, haiwezi kurudi tena kuja kupanda mwisho.
Sawa sawa, kwamba ukoloni mwisho. Sawa, labda ni nini ushauri wako kwa wale ambao hawawezi kutunza kumbukumbu ama hawajui thamani ya utunzaji wa kumbukumbu?
Mimi nakushukuru sana mtangazaji. Kwanza naomba kutoa kama rai au ushauri. Kumbukumbu ni hazina. Toka kipindi nimekaa hapa chuo nimeshaona faida yake. Kitu cha ajabu tunakoelekea, naona mimi sio sahihi, kwa sababu watu hata yale maarifa, natumaini hapa ulikuwepo, umewaona wenzetu wa nje, aliyekuwa anapita hapa anatafuta magazeti ya zamani. Sasa utakuta Sisi anasema hayo ya zamani yanaleta sijui kifua, yanaleta nini? Hapana, wasomi na wale wengine, na hasa vizazi vijavyo, kumbukumbu ni muhimu mno. Kisema mwanangu, kwa mfano sasa hivi wewe hivi vitu huenda wakati huo ndio sijui na mwaka mmoja sijui nini, bila kutunza usingeweza kusoma.